Amezaliwa mwana wa Mungu mjini Bethlehem. Bethlehem, mji mdogo sana uliodharauliwa miongoni mwa Yuda. Tazama kutoka kwake Yesu amezaliwa, mkombozi wa dunia nzima. Bethlehem, Bethlehem, mji mdogo sana uliodharauliwa miongoni mwa Yuda. Tazama kutoka kwake Yesu amezaliwa, mkombozi wa dunia nzima. Shangilia, shangilia, wokovu. Shangilia maana ukombozi tumeupata. Shangilia, shangilia, wokovu. Shangilia maana ukombozi tumeupata.
Ni kweli amezaliwa mwanaume Yesu, atuokoe wanadamu wote. Ni kweli amezaliwa mkombozi Yesu, atukomboe sisi. Ni kweli amezaliwa mwanaume Yesu, atuokoe wanadamu wote. Ni kweli amezaliwa mkombozi Yesu, atukomboe sisi. Shangwe, shangwe, shangwe,
Shangwe, shangwe, tumeokolewa kweli, kazaliwa
ili mimi na wewe ndugu Shangwe, shangwe, shangwe,
tuokoke. Shangwe, shangwe, tumeokolewa kweli, kazaliwa
ili mimi na wewe ndugu.
tuokoke.
Shangwe, shangwe, shangwe,
Shangwe, shangwe, tumeokolewa kweli, kazaliwa
ili mimi na wewe ndugu.
tuokoke.
Shangwe, shangwe, shangwe,
Shangwe, shangwe, tumeokolewa kweli, kazaliwa
ili mimi na wewe ndugu.
tuokoke.
Hosana juu duniani, duniani umeinuliwa, umeinuliwa Yesu.
Umeinuliwa. Hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni. Neema yako iwe pamoja na sisi tulioko duniani leo. Tukuzwe Mungu wetu uliyetuchagua kuiona siku hii ya leo tena.
Christmas nyingine tena ya kukumbuka kwamba Bwana wetu ulizaliwa. Tunakumbuka kwamba Mungu wetu ulitenda jambo jipya kwetu. Huruma zako zilidhihirika katikati ya dunia ili kila mwenye mwili akujue kwamba wewe ni Mungu. Karibu Roho Mtakatifu, sherehekee pamoja nasi. Karibu Roho Mtakatifu, furahi pamoja nasi. Mioyoni mwetu kumejaa furaha tele kwa sababu umetukumbuka. Sante kwa wema wako, sante kwa upendo wako, sante kwa uaminifu wako, sante kwa kutuwazia mawazo mema. Pokea sifa, heshima na utukufu ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu abariki praise and worship. Mungu abariki sana. Hallelujah. Karibu sana kwenye Christmas. Ni siku ya furaha kwa sababu tunakumbuka wema wa Mungu juu yetu baada ya kukosa dhabihu takatifu, baada ya kukosa kitu chenye thamani inayoweza kulingana na gharama ya kumtoa mwanadamu kwenye mikono ya shetani. Mungu alifumba macho na moyo wake akaukaza kumtoa Yesu kwa ajili yetu, azaliwe katika mwili ili apate damu na nyama kwa ajili ya ukombozi wetu. Ni furaha ya ajabu, ni tendo la ajabu. Na hii ndiyo siri ya upendo wa Mungu unaoitwa agape. Agape. Haleluya. Na mimi nataka niseme na wewe mambo machache tu, kwa sababu hapa unaweza kujiuliza, tumekuja Jumatatu, jana tulikuwa hapa, kwa nini? Hapa tumekuja kusherehesha roho zetu. Halafu tutakapoondoka hapa tunakwenda kusherehesha miili yetu. Isaya sura ya 9. Nataka tuangalie Christmas inatusaidia nini sisi Wakristo wa Agano Jipya. Christmas inatusaidia. Kwa nini tunakumbuka? Kwa nini ikifika mwaka, ifika tarehe 25 kila mwaka? Kwani inatusaidia nini sisi Wakristo wa Agano Jipya? Christmas inatusaidia nini sisi Wakristo wa Agano Jipya? Isaya sura ya 9 mistari miwili tu, mstari ule wa 6 na wa 7. Anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Yaani kama sio sisi hakukuwa na haja ya Yesu kuja duniani. Lakini anasema kwa ajili yetu. Yesu ni kwa ajili yako. Yesu ni kwa ajili yangu. Yaani ukisema tu Yesu ni kwa ajili yako, Yesu ni kwa ajili yangu. Anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa, hello, tumepewa mtoto mwanamume. Unajua neno hili tumepewa, maana yake hatujanunua, si ndio? Hatujanunua, hatujalima tuvune. Ila tumefanyaje? Tumepewa gift, zawadi. Tumepewa mtoto mwanamume ambaye anasema uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Tumepewa atushauri, tusiende ovyo ovyo, Tusitegemee akili zetu wenyewe, tusiamini tu mawazo yetu, atushauri. Takufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Bwana Yesu asifiwe. Nitakushauri jicho langu liki kutazama. Mshauri wa ajabu. Hii inamaanisha nini? Tulipopewa huyu mtoto, mambo yetu hayatakwenda vibaya, hayatakwenda ovyo, hatutakula hasara kwa sababu tumepewa mshauri wa ajabu. Oh, tunaposherehekea Christmas tunamfurahia Mungu kwa sababu hii ndiyo siku ambayo tulipewa mshauri. Mshauri. Mungu mwenye nguvu. Hii ndiyo siku ambayo tulipewa Mungu mwenye nguvu ambaye anaweza kutupigania kwenye falme zenye nguvu zilizokuwa zinatuonea kabla ya Yesu kuja. Christmas sio siku ya kawaida. Haleluya. Baba wa milele. Daudi anasema baba na mama wataniacha, lakini Bwana atanikaribisha kwake. Tumepewa baba asiyekufa, baba asiyezeeka, baba. Baba. Christmas inatusaidia nini sisi Wakristo wa Agano Jipya? Tulipewa baba wa milele, alafu mfalme wa amani. Mungu akasema na sisi wana amani nyingi waijuayo sheria ya Bwana, wala hakuna la kuwakwaza, kwa sababu wana mfalme wa nini? Wa amani. Wa amani. Ukiona unakwazika kwazika, Yesu hajakaa vizuri kwenye kiungo kinachoitwa moyo wako. Yaani kwenye moyo wako hajajaa. Hujamtuliza kwamba hebu tawala hapo. Kila kitu kidogo tu kwako. Unajua mimi umenikwaza sana, nimekwazika mimi sana. Unajua nimekwazika. Alafu wakishaokoka watu ndo wanajua kukwazika. Kule duniani kukasirika, lakini huku unatengeneza lugha wakati umekasirika unasema umekwazika ili wasijue kama umekasirika. Wewe umekasirika tu. Umekwazika, umekwazika. Mimi bwana nimekwazika. Si useme nimekasirika. Unaogopa, neno linakwambia hasira hukaa kifuani kwa wapumbavu. Kwa hiyo utengeneze kwamba umekwazika. Lakini Biblia inasema kwamba Christmas inatukumbusha kwamba tulipewa mfalme wa amani, wa amani, wa amani, anayetengeneza amani, si kwa sababu tumekula tumeshiba, si kwa sababu mambo yetu yanaenda vizuri. Anatengeneza amani kwa sababu yeye anatukumbusha kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Mungu yuko pamoja na sisi. Haleluya. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Wivu wa Mungu, wivu wa Mungu ndio ulimleta Yesu duniani. Aliona wivu viumbe aliyowaumba kwa sura yake, kwa mfano wake, mashetani wanamiliki na kutawala maisha yao na kuchinja na kuharibu kama wanavyotaka. Akaona wivu, sema yeye ni Mungu mwenye wivu. Akaona wivu, nitakwenda kuwasaidia, nitakwenda kama mfalume, nitakwenda kama Mungu mwenye nguvu, nikamuone huyo anayewatesa, nikamuone huyo anayewaonea, nikamuone huyo mnyanyasaji anayenyanyasa watu waliobeba sura yangu duniani. Wangapi wanasema wao ni yatima? Hebu nyosha mkono.
Na kwa sababu nimetangulia kufundisha baba hapa unakataa, lakini ningekuzunguka kesho tungekutana mitaani. Unajua mimi sina baba wala mama, unajua walifariki mimi wote, mimi nimebaki peke yangu. Bora leo umenipiga chenga, nisikusikie tena siku nyingine. Tunaye baba asiyekufa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sio yatima, na Yesu alisema sitawaacha nyinyi yatima. Bwana Yesu asifiwe. Nitamleta msaidizi atakaa pamoja na nyinyi, badala yangu ataniwakilisha mimi pamoja na nyinyi, kwa sababu nimekuja kama baba wa milele, baba. Sasa nimesema, unajua hivi vinywa ukisema ufuate ulichosema. Ngoja niende mbele kidogo. Halo, ili tumalize mapema. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Hebu tuangalie kitabu cha Mathayo, turudi sasa kwenye tendo lenyewe. Mathayo sura ya kwanza. Tusome tu kuanzia mstari wa 20, nisome haraka, nisome hizi Mathayo zote haraka. Nisome na Luka, alafu niwafundishe, alafu tumalize twende nyumbani. Basi alipokuwa akifikiri hayo, huyu ni Yusufu, alikuwa anafikiri kumwacha, lakini pia akafikiri hii ni nini kimetokea kwenye nyumba yangu, katika uchumba wangu. Alikuwa na mawazo mengi sana. Kwa nini huyu binti mjamzito? Haleluya. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nao utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Christmas ni kukumbuka kwamba alizaliwa Mwokozi aliyekuja kutuokoa sisi na dhambi zetu. Mwokozi Yesu, Yeshua. Bwana Yesu asifiwe. Mwokozi anasema haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Tendo la kuzaliwa Yesu Kristo ndio lililotengeneza uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu, uhusiano uliokuwa umevunjika. Mungu akakaa mbinguni, wanadamu akakaa duniani. Sasa unajua Mungu anashuka tena akiwa ameuvaa mwili ndani ya Yesu Kristo ili kuja kukaa na wanadamu. Emmanuel. Emmanuel. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akachukua mkewe, asimjue kama kamwe, hata alipomzaa mwanawe akamuita jina lake Yesu. Hebu twende sura ya pili. Nataka nisome tu kwa sababu ni injili mnazijua, na mimi nataka leo nizungumze juu ya injili, injili tu. Mathayo sura ya pili mstari wa kwanza, kama unaandika andika mpaka mstari wa 15. Nataka nisome alafu nikufundishe. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu, waimbaji wameimba hapo, sema ule mji mdogo uliodharauliwa katika miji ya Yuda, Bethlehemu ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na manabii. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale majusi fagaragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwepo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Naomba niishi hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumeona watu watatu. Tunaona mamajusi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunamuona katikati hapa yuko Herode. Yuko Herode. Hello, yuko Herode. Halafu tunamuona Yusufu na Mariamu. Mimi namchukua leo Yusufu nizungumze habari za Yusufu. Yusufu anawakilisha nini? Kwa Wakristo wa leo tunajifunza nini kwa habari ya mamajusi? Tunapofika Christmas, mamajusi. Hapo tunamuona hapa Herode, hapo tunamuona Yusufu. Sikiliza. Herode kazi yake ni kumtafuta Yesu aliyoko ndani yetu kila inapoanzia Januari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika Disemba tunapata ile tarehe ya tarehe 25 kama ilivyo ratibiwa toka wakati huo. Tunakumbuka tena kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na wakati kama huu tunakumbuka kwamba yuko Herode ambaye toka siku ile Yesu amezaliwa ndani yako alikuwa anamtafuta huyo mtoto Yesu. Tunajiuliza, amezaliwa tena, Christmas nyingine umeiona. Je, Herode hajakunyang'anya Yesu humo ndani yako? Halo. Unajua, sikiliza, Yesu amezaliwa tena leo. Lakini vipi alipozaliwa mwaka jana mpaka leo nakumbuka kuzaliwa kwingine? Je, uko salama na Yesu yuko ndani au Herode kesha mchinja? Sikiliza, Yusufu anatusaidia nini hapa? Kwa nini iliandikwa Yusufu? Sikiliza nikwambie, Biblia inasema hivi, baada ya Yesu kuzaliwa, mamajusi wamemuona Herode, amepata taarifa na amewatuma mamajusi, hawakwenda kwa Herode. Lakini sikia, Mungu akasema na Yusufu, chukue mtoto na mama yake wakimbizie Misri.
Kwa sababu Herode anamtaka mtoto. Kwa nini ikaandikwa na leo inaendelea kuwepo? Kwa nini inaendelea kuwepo mpaka kesho itakuwepo na mwaka kesho Christmas hii itakuwepo? Kwa nini ipo? Sikiliza nikwambie. Tunapofika siku kama hii, tunakumbuka kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Sisi Wakristo wa leo inatusaidia kujua kwamba ulinzi wa watoto wetu ni kazi ya wazazi. Herode akiwa anatafuta watoto, Herode akiwa anafuatilia, Herode anawakilisha jamani Ibilisi, anawasilisha shetani. Sije nikasema Herode huko ondoka na taswira ya Herode. Shetani. Pale Herode alikuwa anatumika tu, lakini kilichokuwa ndani yake, kilichokuwa kinamuendesha, kilichokuwa kinaongoza fikra zake na moyo wake ilikuwa ni shetani na mapepo yake. Lakini sikiliza nikwambie, Yesu kama mtoto hakuwa na uwezo wa kukimbia. Yesu kama mtoto, kama mwanadamu alikuwa hana uwezo. Kipindi hicho fikra zilikuwa za kitoto kichanga. Yesu asingeweza kukimbia kwa sababu alikuwa katika mwili, alikuwa mtoto kama watoto wengine. Hakuwa na uwezo, hakuwa anaongea. Hata kama angepata taarifa kwamba Herode anamtafuta, sikia nikwambie, wajibu wa kumlinda ulikuwa mikononi mwa Yusufu. Ndiye aliyepewa taarifa, mkimbize mpeleke Misri kwa sababu Herode anamtafuta. Ikifika Christmas, sikia tangazo hili linamhusu Yusufu wa leo, ambayo ni wewe na mimi, sio Yusufu yule aliyepita. Leo hii sikiliza, kazi ya kulinda watoto ni kazi ya wazazi. Kuna watu wanalaumu watoto wao, mtoto wangu sijui yuko hivi hivi, mtoto wangu, lakini hujui tatizo liko wapi. Sio kwa mtoto. Ulimlinda, unamlinda, unamtengenezea mazingira ambayo yatamfikisha kwenye utumishi, aje amtumikia Mungu. Pale Yusufu alikuwa analinda lile kusudi la Mungu lililokuwa ndani ya Yesu Kristo kuja kuwa mwokozi wa wanadamu. Kwa hiyo yeye alikuwa analinda lile kusudi liweze kutimia. Alikuwa anamuepusha na mapigo ya Herode, alikuwa anamkimbiza kuponya uhai wake. Hiyo ni kazi ya mzazi, kuombea watoto wetu, kuwafundisha, kuwaelekeza njia iliyonyoka, kuwakemea mahali wanapokosea, kuwaelekeza njia sahihi na kumpenda Mungu, kuwatengenezea tabia zinazojenga nidhamu ambayo itaruhusu Roho wa Mungu apate nafasi ndani yao. Ni kazi ya mzazi. Haiji tu tusherekee tule ubwabwa tu. Kumbuka, yuko Herode anayetafuta watoto wako. Kazi ya ulinzi wa watoto wako ni kazi yako. Wewe baba, wewe baba. Bwana Yesu asifiwe. Una kazi ya kulinda mkeo, una kazi ya kulinda watoto wako. Jamani, wametaja Yusufu. Sawa eh? Hawajataja Mariamu. Asema Yusufu, mchukue Yesu na Mariamu mama yake, wakimbize wapeleke wapi? Halo? Wa baba, inawezekana tumemwacha Yesu wa nyumbani kwetu na Mariamu Bethlehemu, tumemwachia Herode, sisi tukakimbia. Nakimbia peke yako Yusufu, unamwacha Mariamu. Tunajifunza nini? Inatusaidia nini sisi Christmas? Sio kula ubwabwa tu. Kazi ya kulinda watoto ni jukumu la Yusufu, jukumu la wazazi. Haleluya. Lakini hebu ngoja nizungumze habari ya mtu aliyetajwa mara ya kwanza, anaitwa Mamajusi.
Kwa nini mamajusi bado wameandikwa? Kwani inatusaidia nini kujua mamajusi? Mamajusi walijua kule kuzaliwa kwa Yesu, walitambua kwamba wamepata Mungu wa kweli ambaye watamtolea sadaka, ambaye watamsujudu, dhahabu watampa, manemane na uvumba watampa. Walijua tumepata Mungu wa kweli. Maana hawa mamajusi walikuwa ni wasoma nyota. Ni wasoma nyota. Na wasoma nyota usifikiri walikuwa na Mungu. Walikuwa na miungu, walikuwa ni waabudu miungu. Haleluya. Lakini wakaja kugundua pamoja na neema ya kuona na kutambua majira na mazingira, kutambua nyakati na kujua ishara za kimbingu za uumbaji ambazo Mungu anaweza akazitumia kusema na watu, lakini tulikuwa hatumjui Mungu wa kweli, hatukuwa na Mungu wa kweli duniani. Walikuwa watu wa kwanza kumwabudu Bwana Yesu, wakamsujudia, wakatoa na zawadi, wakatoa sadaka ya dhahabu, manemane. Sikiliza, inatufundisha nini sasa sisi? Bwana Yesu asifiwe. Inatufundisha pia kutokuyumba ukiwa na uhakika kwamba Yesu ni Bwana kwenye maisha yako. Kama mamajusi walitambua bila kuwepo Injili. Unajua wakati huo hakukuwa na Injili, lakini wao walitambua kwamba huyu ndio Mungu wa kweli. Na sisi Wakristo, sikia, kama tunasherehekea Christmas kama hii, lazima tujifunze na tuthibitishe, tuhakikishe mioyo yetu tunaiaminisha kwamba huyo ndio Mungu wa kweli. Itakufanya usiyumbe. Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu. Haleluya. Lazima tujifunze utulivu na kuikita imani yetu mahali ambapo tunajua ni sahihi. Huyu ndio Mungu wetu Yesu. Sikiliza nikufundishe kitu, mtu wa Mungu. Yesu ni wa kwako wewe. Ni wa kwako wewe. Huna ushirika na mtu mwingine kwenye hilo eneo. Na akionekana kwako ataonekana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na hao walipogundua, na Mungu akawaambia sasa msirudi kwa Herode. Mmekuja, mmeabudu, mmemsujudia, mmetoa sadaka, msirudi kwa Herode. Piteni njia nyingine. Wakaondoka, wakapita njia nyingine. Lakini kile ambacho walikwenda kukifanya sisi kinatufundisha nini? Lazima tutangazie ulimwengu kwamba Yesu ndiye Mungu, hata kama hawataki. Na tuisimamie imani yetu kwamba Yesu ndiye Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Tuangalie mstari michache, mstari wa 18 mpaka wa 21. Hebu nikufundishe hiki kitu haraka. Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Sikiliza vizuri hapo. Alafu mstari unaofuata anasema hivi, twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake. Yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na wa uzima wa milele. Tunaposherehekea Christmas, tunakumbushwa kwamba huyu ndiye Mungu wa kweli. Haleluya. Usiumbe. Mamajusi walipogundua kwamba huyu ndiye Mungu wa kweli, amezaliwa, amekuja Mwokozi, walichukua dhahabu, manemane, uvumba, wakatoa, afu wakasujudu, wakaabudu, sema tumempata Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza nikufundishe kitu. Mimi sijaona kama mamajusi tena walirudi siku nyingine kwenye injili zote, sijasoma nione. Waliamini Hakuna aliyewaumbisha, waliondoka na imani hiyo hiyo. Na Mungu alipokuwa anawaambia sasa msirudi kwa Herode, walitii wakaondoka. Sikiliza, hawakuwa na Ukristo ule wa kufuatiliwa. Unajua mpendo, hapa kaa vizuri, unajua unavyoenda sio vizuri, nimesikia habari zako, unajua. Walijua kwamba huyo ndio Mungu, tutatoa sadaka, tutamwabudu yeye, tutaishi katika imani hiyo kwa sababu tumepata uhakika. Kama unasema kuna mahali mamajusi walikutana na Yesu halafu tena kaanza kuwafundisha, utakuja kunionyesha, lakini mimi sijawahi kuona. Waliona nyota, waliongozwa na nyota ikawapeleka wakakutana na Yesu, wakasema nyota hatakuwa Mungu wetu tena, Mungu wa kweli sasa ni huyu. Wakatoa sadaka zao, unasikia, wakaabudu, wakaondoka na amani zao. Christmas ya leo ikukumbushe kwamba maisha yako yanakutazama wewe, imani yako italindwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Anasema mstari ule wa 21, anasema hivi, watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Jilindeni na sanamu. Mamajusi waliachana na mambo ya nyota, walipomwona Yesu wakajua tumepata Mungu wa kweli, wakaikita imani yao, wakatoa sadaka zao kwa Mungu wa kweli. Na hapa Yohana anatuambia hivi, Bwana Yesu na Roho Mtakatifu ametupa akili tumjue Mungu wa kweli na tuikite imani yetu hapo. Kwa hiyo tunapofika siku kama hii Christmas, tunakumbuka hii ndiyo siku tuliyompata Mungu wa kweli. Anasema watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Na sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka sura ya 2. Hebu tusome mistari hii michache. Alafu tutakwenda kumwabudu Mungu wetu, tutakwenda kutoa sadaka zetu, alafu tutakwenda nyumbani. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Kama unaandika utaenda kusoma wewe nyumbani mpaka mstari wa 20, utakusaidia kujua. Hii tu tunaangalia kama historia. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Krenio alipokuwa liwali wa Sham. Yaani ni sensa ya kwanza. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehem, kwa kuwa yeye ni wa mbali wa jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Wakati wanaenda kwenye sensa alikuwa na mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanaume kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile walikuwepo wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwepo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu waliowaridhia. Hawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twende mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Sema walipomuona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Wale wachungaji wakarudi huku wanamtukuza Mungu na kumsifu kwamba kwa mambo yote walioyasikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Walikuwa wameambiwa na malaika. Sikiliza vizuri, Biblia inasema hiki kitu cha ajabu kwa hawa wachungaji, na hao walikuwepo, ni mmoja wa watu wa kwanza kwanza waliokwenda kumuona Yesu, kiacha wale mamajusi. Wao walitokewa na malaika. Malaika wenyewe walipokuwa wamekuja hapa duniani, wamesindikiza msafara wa Yesu kuja kumtambulisha Yesu duniani. Biblia inasema walikuwa na furaha, walikuwa wanaimba. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Christmas, siku ya kuzaliwa Yesu, ndiyo chimbuko la furaha yetu duniani, maana ndipo amani ya Mungu ilitangazwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hebu nikupe habari ya wachungaji. Wachungaji walipomuona Yesu hawakunyamaza. Biblia inasema hivi, walitoa habari zake, walisema habari zinazohusu Yesu walizokuwa wameambiwa na malaika. Hawakunyamaza. Wewe una Yesu gani unanyamaza ukiwa kwenye daladala? Tunakumbushwa kama tuna uhakika Yesu alizaliwa kwa ajili yetu, hata tukiwa mahali popote bila aibu, tangaza, sema habari za Yesu, sema habari za tumaini lako, sema habari za wokovu wako bila woga, maana amezaliwa moyoni mwako. Sio tukikutana kwenye daladala, shalom, salama, Bwana Yesu asifiwe, nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Watu walijua hawa si watu wa maana, watu wanakaa porini tu, si watu wanaoweza kuvaa vizuri. Kwani wachungaji wanafikiri wanavaaga vizuri? Eh? Wale wanatoka kwenye makabila ya kichungaji wanaelewa uvaaji wetu, unajua. Hello. Hello. Sasa sikiliza nikwambie, hawakujali vaa yao ya kichungaji porini porini, maana walitoka tu porini kwenda kumwangalia Yesu. Lakini walipofika kule wamemuona, wamethibitisha, wakatangaza habari za Yesu kwamba kweli tumemuona Yesu. Malaika alikutana na sisi akatuambia habari ya huyu Mwokozi na habari ya amani na furaha ambayo imetujia duniani. Wakasema habari za Yesu bila kujali wamevaaje, bila kujali marungu yao waliokuwa wameyashika mkononi na fimbo zao za kichungaji, wakatangaza habari njema. Wewe Mkristo wa leo ambao unasema Yesu kazaliwa moyoni mwako, ukikutana na watu wamekuzunguka wanasema mambo ya ovyo, sema jamani, na nyinyi mambo yenu hayo mimi sipendi hata kuyasikia. Hivi hamjui kwamba nimeokoka mimi? Mtaongea peke yenu baadaye. Hufai kabisa wewe. Tunaposherehekea Christmas, sisi wa Agano Jipya tunasukumwa kwamba tuziseme habari za Yesu bila aibu. Hawakunyamaza hao. Walipiga kelele habari za Yesu. Walisema waziwazi. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema, hebu niseme mtu wa Mungu, usiufiche wokovu wako uvunguni. Kama umewasha kibatari, weka juu ya meza. Biblia ndivyo inavyosema. Halo, weka juu ya meza kwa wafanyabiashara wenzako, kwa wanamichezo wenzako, kwa waimbaji wenzako. Halo, mahali popote ulipo, sema nimeokoka, nampenda Yesu. Alikufa kwa ajili yangu, alizaliwa kwa ajili yangu, akafa kwa ajili yangu, akapaa mbinguni, anatengeneza makao Na nyumba yangu inajengwa kule mbinguni, nikienda nitaikuta. Hey, waambie ninayajua msioyajua nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si jambo. Waambie sasa, unajua leo Jumamosi uko kwenye daladala, tutakutana kesho kanisani. Sema sokoni tutakutana tu. Mpendwa, unafunika funika. Biblia inasema Yesu aliwaambia wazi wazi wanafunzi wake, atakayenionea aibu mbele za watu tamuonea aibu mbele za Baba. Paulo anawaambia Warumi, sikilizeni Warumi, mimi siwezi kuionea haya Injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Sionei haya Injili, sionei haya kuhubiri, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Tuna vijana hapa kule mitaani, watu hawajui kama wameokoka. Ukienda kuuliza, hapa namtafuta hapa Petro, hapa mtu wa Mungu, kijana Petro. Petro. Sema hey, Petro, Petro yupi? Kijana mmoja ameokoka hivi. Sema si tunamjua yule Petro, yule tunayevuta naye bangi pale, ndio tunayemjua. Labda tukupeleke. Sema ni huyo. Sema ndio huyu. Huyu naye ameokoka. Namtafuta binti yangu hapa saluni ameokoka, anampenda Mungu. Yupi? Fulani. Margaret. Sio Margaret wewe. Margaret huyu? Sema oh. Kwenye ile saluni. Sema ameokoka. Sema ameokoka. Au labda tunakwambia mwingine, hebu twende katuonyeshe. Twende tukuonyeshe tunayemjua. Alafu naye anasema ndio huyo. Sema huyu. Sema kama huyu kaokoka basi sisi tumeokoka zaidi. Yaani basi kama na huyu kaokoka, basi sisi mbinguni tu tunaenda. Uwe barua kule unakoishi. Uwe barua inayosomeka, inasomwa Yesu aonekane kwenye maisha yako. Uwe barua ambayo mtu akiisoma anamuona Yesu tu hata kama hujasema. Naomba niishie hapo. Mungu abariki na kutakia Christmas njema. Hebu tusome kitabu kimoja, Petro ya kwanza sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 16. Hiki ni kitabu watu wengi hawajui, hawasomi sana. Sikiliza, anasema naye ni nani? Sikiliza vizuri kwa sababu nimeliongea ili ngoja niisome hii kitu. Naye ni nani atakayewadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema? Hakuna. Ukiwa na maisha mazuri, unampenda Yesu, unawaambia habari za Yesu. Sikiliza, hata watu wakisema huyu jamaa kafanya hivi, wale watu wenyewe wakijiweni watainuka, watasema bora mngesema sisi sio huyu, huyu hawezi kufanya hivyo. Ungesema sisi sawa, lakini huyu wanamuonea. Lakini sio wakisema jamani, hapa kuna tukio limetokea, inaonekana kuna vijana sema hakosekani ni fulani. Ukifuatilia sema mlokole. Christmas inatufundisha sisi Wakristo wa Agano Jipya, kwanza sisi ni nuru ya ulimwengu. Lazima tutangaze habari njema ya wokovu aliyouleta Mungu duniani kupitia Yesu Kristo. Wachungaji walihubiri, hawakunyamaza. Nao walikuwa wamekutana na Yesu tena akiwa mchanga, mdogo tu, mchanga kabisa. Wewe leo amekufa msalabani akafufuka. Una shuhuda nyingi zinazohusu Yesu Kristo. Tangaza habari njema.
Anasema hivi, lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki mna heri, msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Mwenye muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Watu wanasema we duka lako zuri, kwa nini huuzi sigara? Unajua sipendi tu kuuza sigara. Sisi tunataka sigara bwana, dukani tunakuja na mahitaji, tunahitaji sigara na vinywaji. Wewe unatuuzia soda tu. Sisi tunataka konyagi. Mimi kwa kweli pamoja na kwamba wengine wanauza, lakini mimi sipendi kuuza konyagi. Kwa nini usiseme nimeokoka? Acha hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waambie sitauza sigara, sitauza pombe, mimi nimeokoka. Imeandikwa, ole wake ampae jirani yake kileo. Unywe wewe na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa kweli hizi pombe kwanza naona kama wala hazina faida yoyote, sana sana tu taleta ugomvi hapa na makelele. Mimi sipendi hayo makelele yao wanaokunywa kunywa, kwa sababu mimi sinywi pombe. Kwa nini hunywi? Mimi nimeamua tu. Jamani, mtu wa Mungu anasema nanyi muwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa watahayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo. Muwe tayari kumwambia kila mtu tumaini la wokovu wenu. Naomba niishie hapo. Hiyo ndiyo Christmas. Hiyo ndiyo Christmas. Huo ndio mkate wa roho yako. Hiyo ndiyo pilau ya roho yako. Hiyo ndiyo pizza ya roho yako. Hiyo ndiyo kalimati ya roho yako. Hiyo ndiyo sambusa ya roho yako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Praise and worship, njoni tumwabudu Mungu. Kila mmoja amshukuru Mungu. Glory to God, glory to God. Naomba tusimame tumwabudu Mungu. Kila mmoja amshukuru Mungu kwa ajili ya hili neno. Hebu yachukue haya. Chukua haya. Kwa wazazi, pokea ulichopokea. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya kulinda watoto wako ni ya kwako.
Hakuna, hayupo kama wewe. We Yesu, Yesu, Mungu wa milele, mwenye nguvu kama zako, Mfalme, ni nani, nani kama wewe? We Yesu, Baba wa milele, mshauri wa ajabu, wewe, we Yesu, we Yesu, Yesu, Mwokozi, Mwokozi, Mfalme, Mfalme mkuu, Mfalme mkuu. We Yesu, Yesu, we Yesu, Yesu, Mwokozi, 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 Mfalme, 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 haleluya.
Hebu mshukuru Bwana Yesu. Shukuru Mungu wako kwa sababu leo umekumbuka siku Yesu alizaliwa, Mwokozi wa ulimwengu, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu. Hautapotea. Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa sababu umenipa neema kuiona sikukuu nyingine ya kukumbuka miaka 2023 uliozaliwa. Umeniacha niwe hai kwa sababu una kusudi na mimi. Shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana.
Shukuru Bwana. Kama kuna mahali ulikuwa umeregea, mwambie Bwana, niimarishe tena, nianze upya na wewe. Raba sheki rabo saita rabosh korobo shaika raba sekezi. Kama Herode alikuwa amekunyang'anya, hali imeingia isiyokuwa na utukufu wa Mungu, amekuingizia unyonge, hofu, mashaka. Kumbuka Bwana Yesu akupe ufahamu mwingine kwamba yeye ndiye Mungu wa kweli. Asante Yesu. Mpe sababu za kuiona Christmas nyingine 2024. Mpe sababu. Kama uliishi mpaka leo, kuna sababu zilizokufanya ufike leo. Mpe sababu zingine za kufanya wewe. Mwambie, nitakutangaza, nitahubiri habari zako, nitasema kwenye daladala, nitasema nikiwa kazini, nitasema kila mahali nitakapokuwepo, nitalitaja jina lako bila aibu. Ribo raba sekesh. Tengeneza na Mungu wako. Anza upya na Mungu wako. Yesu azaliwe upya ndani yako. Azaliwe upya ndani yako. Mahali ambapo ulikuwa umejikwaa kwa Mungu, mwambie Mungu ni rehemu, Mungu nisamee. Natamani kurenew uhusiano wangu na wewe, nisonge mbele tena. Hata kama ulipita kwenye magumu, magumu yakapunguza spidi zako za kumpenda Mungu, mwambie Mungu, naanza upya na wewe, zaliwa upya ndani yangu. Raba shakaraba. Mwambie Mungu nisaidie nisishindwe 2024 kwenye maeneo yote niliyoshindwa mwaka 2023. Nakataa kushindwa 2024. Nataka inikute nikiwa mpya, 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 mpya kwenye huduma, mpya kwenye shughuli zako, mpya kila eneo. Rabo shaikaraba says korabakaseke. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie napokumbuka kuzaliwa kwa Yesu leo hii, zalisha mambo mapya ndani yangu, zalisha mambo mapya ndani yangu, umba mambo mapya ndani yangu. Karabakaseke riko raba shaikaraba risikirubos. Mwambie nikiingia 2024 niwe mwingine, niwe mwingine. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Heri ya Christmas.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana. Amen.
Yusufu, malaika akamwambia Yusufu, usihofu, chukua mkeo Mariamu, usiogope, kwa maana amebarikiwa kuliko wanawake wote. Tazama, atapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, atazaa mtoto mwanamume, naye mutamuita Yesu. Yesu, kwa maana uweza wake wa kifalume umabegani mwake. Yesu, kwa maana uweza wa kifalume umabegani mwake. Na ndiyo maana tunaimba shangwe.
Shangwe, shangwe, furaha, jamani furaha, amezaliwa mkombozi wa ulimwengu, amezaliwa mfalme wa wafalme, katika mji wa Bethlehemu amezaliwa.
Chia. Hebu weka mkono wako juu mmoja namna hii, weka na wa pili mwingine juu namna hii. Haya, chapa makofi kwa Bwana Yesu. Twende, makofi, makofi. Bwana ametamalaki, mataifa yanatetemeka. Ameketi juu ya makerubi, nchi yatikisika. Bwana ametamalaki, mataifa yanatetemeka. Ameketi juu ya makerubi, nchi yatikisika. Bwana ametamalaki, mataifa yanatetemeka. Ameketi juu ya makerubi, nchi yatikisika. Sifa zote yawe tumupe yeye.
Yatupasa tumsifu,
Sifa zote Bwana tumupe yeye.
yatupasa tumsifu,
Sifa zote yawe tumupe yeye.
yatupasa tumsifu,
Sifa zote Bwana tumupe yeye.
yatupasa tumsifu.
Bwana. JN Kwaya, tuko hapa kukusifu Mfalme Simba wa Yuda.
Yatupasa tumsifu,
Sifa zote yawe tukupe wewe.
yatupasa tumsifu,
Sifa zote Bwana tumupe yeye.
yatupasa tumsifu,
Sifa zote yawe tumupe yeye.
yatupasa tumsifu.
Amezaliwa Yesu, amezaliwa, amezaliwa.
Amezaliwa Yesu astahiliye sifa.
Amezaliwa Bwana, amezaliwa, watu wote tumshangilie.
Amezaliwa Yesu, wote tushangilie.
Amezaliwa mfalme, amezaliwa, watu wote tumshangilie.